Katika chaneli hii ya C Academy TV, leo tujifunze kuhusiana na nini mwanaume anataka au mwanaume anataka sifa zipi kwa mwanamke. Mwanaume anataka sifa zipi kwa mwanamke, au tunasema kwamba mwanaume anataka sifa hizi kwa mwanamke. Sifa zinazostahili kwa mwanaume ni zipi? Na sifa za mwanamke bora ni hizi au ni kama zifuatazo. Sifa za mwanamke bora ambazo mwanaume siku zote anazitaka na anazipigania kila kukicha ni sifa moja wapo ya sifa ya kwanza, mwanamke anapaswa kuwa na mvuto, yaani awe msafi kila wakati, pia kuandaa mavazi yanayofaa kwa familia yake. Huyo ndio mwanamke ambaye ni bora, mwanamke mzuri, mwanamke msafi kila wakati, mwanamke mwenye kuandaa mavazi yanayofaa kwa familia yake. Pia sifa ya pili, tuangalie sifa ya pili, mwanamke bora anatakiwa awe anajiamini. Kwa maana hiyo, mwanamke anatakiwa awe anajiamini kwa anachosema au kwa kile anachokitenda, na si awe na kiburi. Kiburi hakifai kabisa kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa ajiheshimu, ajiamini na kile anachokisema na anachokitenda, lakini sio kiburi. Sifa nyingine, mwanamke anatakiwa awe na uwezo wa kujitegemea. Awe na uwezo wa kujitegemea, na maana anapoingia kwa mwanaume ina maana kiwe kitu kimoja. Mwanamke awe na uwezo na mwanaume awe na uwezo pia, waungane kwa pamoja, watengeneze kitu chenye maendeleo, kwa sababu palipo na maendeleo yoyote ile kwa katika mwanaume ujue kuna tumbo la mwanamke nyuma. Kwa hiyo utakuta mwanamke ndo anakuwa na msisitizo kutoa ushauri na vitu vingine ili nyumba iweze kusimama na si kujilegeza. Pia sifa nyingine ya mwanamke, mwanamke anatakiwa awe mtiifu, mwenye heshima, mwenye hekima na mwenye busara pia. Anatakiwa mwanamke ajiheshimu, awe mtiifu kwa mume wake, au mwenye heshima kwa mume wake, awe mwenye hekima na mwenye busara. Pia hata kwenye jamii inayomzunguka anatakiwa awe hivyo, hata jamii inayomwangalia anatakiwa muone kama mtu mwenye sifa hizi. Pia mwanamke bora anapaswa kuwa na maisha yake na yasiyo ya kuiga. Kuna wanawake wana tabia za kuigaiga vitu ambavyo hata havipaswi kuiga. Kwa hiyo anatakiwa mwanamke anapaswa kuwa na maisha yake na yasiyo ya kuiga, awe na maisha yake halisi, si yale ya kubadilika badilika ya kuigaiga, leo hiki leo hiki, hapana. Sifa nyingine, mwanamke anatakiwa ajali na atimize mahitaji ya ndoa kwa mume wake. Ajali na atimize mahitaji ya ndoa kwa mume wake. Na sifa nyingine au sifa ya mwanamke bora nyingine, mwanamke anatakiwa aamke alfajiri na mapema, aandae vitu vinavyostahili ili aendelee na majukumu mengine. Pia mwanamke, sifa nyingine ya mwanamke bora anatakiwa ajue kupika chakula kitamu na familia yake iweze kufurahia. Apike chakula kitamu, na kama si hivyo basi takiwa ajifunze vizuri kupika chakula ambacho kinafaa familia, kiwe kitamu, kiwe kizuri, familia yake iweze kufurahia hicho chakula, si kupika chakula ambacho ni cha hovyo hovyo.
Pia mwanamke bora inatakiwa amwamini mume wake. Mwamini mmeo. Usipomwamini katika siku zote utapata shida sababu utakonda. Mwamini, mpe nafasi mume wako, mambo yataenda vizuri. Ukimfuatilia kila wakati utakonda sana. Kuaminiana ni jambo la msingi sana katika maisha. Ni pate kuwashukuru kwamba niseme asante kwa kunisikiliza katika kipindi hiki au katika somo letu la leo, na niseme endelea kufuatilia si vipengele vingine ambavyo vinakuja ili tuende kwa pamoja. Nashukuru na asanteni, niwatakie siku njema, pia niwatakie kazi njema. Asante.